Kupata kibiashara kidogo dogo tu, kiduchuduchu tu, lakini fedha ikaja. Nikupe mfano, mimi nilipomaliza kusoma shule, haso zote nataka nipate hela ya kwenda shule sekondari, sina pesa, kwa sababu sisi tumezaliwa watoto 12 wa baba mmoja na mama mmoja, na anazaliwa wenzangu wote washaenda shule sekondari. Mimi sina uwezo wa kwenda shule, lakini nimeokoka, nampenda Yesu. Nikaomba, mawazo yaliyonijia ni kununua shoka na dagaa na chumvi na maji, kwenda kwenye mlima kwenda kukata mti. Nikaenda mlimani peke yangu na mwenzangu mmoja aitwa Ezekiel, kijana mwenzangu mdogo, tukakata. Kwa nini dagaa? Tunakaa mlimani tunakula kule kule na unga. Unachemsha dagaa zako, unaweka na maji na chumvi yako, unaupika na ugali, mnakula na shoka. Mti mkubwa ni kama mara sita ya mti wa kuzunguka hivi. Unaanza na shoka tik, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki mbili, tatu, nne, ndio mti unaanguka. Naelewa eh? Ili uchome mkaa unaanza kukata vipande vipande, kipisi cha kwanza, cha pili, kipisi cha kwanza nacho wiki, kipisi cha pili, cha tatu, miezi miwili. Miti sasa inashaanza kupanga mkaa, panga mkaa, panga mkaa, panga mti, panga miti. Mimi mwenyewe sijawahi kuchoma mkaa, ila mwenzangu anajua, ila wote sisi ni vijana. Anza kuweka udongo, weka udongo, weka udongo, weka udongo, weka udongo, weka udongo. Na kuweka mdongo, choma moto, fukia na kubaki pale. Kwa sababu ukiondoka mkaa unaweza ukatoboka ukachoma wote ukakuta majivu. Kwa hiyo kuna wakati hiyo nani inatoboka, mnafukia, mnalala pembeni hapo. Siku ya kwanza mkaa ili wake wiki mbili au tatu. Kwa hiyo ulishapotea nyumbani miezi miwili, mpaka unafika sasa mkaa umemaliza kuchoma, kuuzima. Sijaona kazi ngumu kama kuzima mkaa tangu nizaliwe. Afadhali kukata mkaa kuliko kuzima mkaa, kwa sababu mkaa unalifungua lote sasa limewaka kama ule mkaa uliowashwa na mfalme Nebukadneza, ule moto ule, yaani yote mekundu mpaka kule. Kwanza kuchukua, sio kwamba wanawasha, unazima mkaa kwa kumwagia maji. Ukimwagia maji unaharibika. Unachukua udongo mwingine unaufukia. Unapofukia hapo unakanyaga moto, unakanyaga moto, unakanyaga, unafukia, kumbe kwenye kiatu ulichokanyaga kuna mkaa. Unashangaa ushawaka, una sweti. Upo tu. Mtu anayekwambia kwamba si mimi nimekosa mtaji, kichwa ndio kina tatizo. Mimi nakwambia sio mtaji, kichwa. Kuna dhiki fulani ambayo lazima uipate ili utoboe. Sasa watu wanaiogopa hiyo dhiki, wanataka wabebwe kwenye mgongo wa farasi hivi. Na nani yao, Mungu anisaidie mtu anipe mtaji, wanasema hivyo. Utasubiri sana mpaka uone ndotoni na uanze kumwomba Mungu sasa ulichokiona kianzeje hatua. Na ndio hapo tunakuaga waombaji sasa. Wakati mimi nafanya hapo nimeokoka na nena kwa lugha rikapaseteteshetelele kama ninavyonena leo. We mwenzangu unanena barabata bebe bebe bebe. Umeona? Na mimi nakwambia 100% wote walio hapa kila mtu ana ndoto yake. Na kwenye ndoto hiyo yeye amekuwa akisubiri tu. Yaani hapo una sweti mpaka unaacha kusweti. Unakuwa mweusi moto kabisa. Mkaa huu usione watu wanauza kakopo shilingi 300 kia 1000. Ni mzuri kuupikia tu, kuzima. Kuzima, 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 kuzima. Maliza kuzima. Kuuzima, baadaye sasa kuupakia, kutafuta magunia ya kuupakia. Tumepata sasa, tunaanza kuchambua kwa mikono, unachambua hivi kutenganisha na udongo sasa kwa mkono sasa naweka hapa. Unalunda mkaa hivi, unaulinda kama umelogwa.
Kwa sababu ulivyoupata, kumbuka ulikuwa ni mti mkubwa, umeukata miezi miwili. Baadaye sasa kupakia sasa kwenye ni mlimani, kumbuke baskeli haifiki. Kupakia kwenye gunia, unaweka kufunga gunia, gunia unajaza rumbesa ili uwaishe kuumaliza kushusha, unaushusha chini sasa kwenye nini? Kwenye baskeli. Rumbesa unaweka hapa mgongoni, unateleka mlimani hivi. Unashika na mti. Unafika mahala ambapo baskeli zinaweza kufika, unaumwaga ule. Una gunia moja tu. Unaenda tena kuleta tena mpaka unautoa mlimani, unauleta mahala ambapo baskeli zinafanya nini? Zinafika. Ndio unaenda kuchukua baskeli sasa. Baskeli nayo huna. Hujawahi kupata baskeli maisha yako yote. Unaenda kukodisha baskeli ya mtu. Bwana, mimi naomba nichukue baskeli yako, nitakupa shilingi kadha wa kadha. Unaweka miti ya hivi, miti ya hivi, alafu unaulaza hapo. Kwa mara ya kwanza unapanda mkaa sasa hivi, unapeleka mkaa mjini. Huna shati, mweusi kama spika hii. Unaendesha baskeli, unaenda sasa mjini. Alafu kwa kutana na maafisa wa miti wa kunyang'anya. Ile siku ya kwanza mimi nimebeba mkaa, napeleka sasa mjini. Gunia la kwanza, ili sasa nipate hela nianze kwenda. Gunia la kwanza, mfukoni hamna hata shilingi moja. Kumbuka kilichonipeleka kule ni dagaa, ni hela ya dagaa na chumvi na maji pamoja na unga. Hakuna hata senti 50. Zamani kulikuwa na senti 50 na senti 40. Hamkuzikuta wengine. Tulikuwa tunatumia senti 50 ina kasungula, ina picha ya sungula, na senti 20 ina picha ya mbuni, na senti 10 ina picha ya zebra. Ina alama alama hivi. Hawakuziona wengine, wamezaliwa juzi juzi tu. Wanaona jero. Senti 20, senti 20 ina kama nani nani hivi, senti 20, na senti 10, senti 10 ina alama ya na senti mpaka senti 5. Senti 5 ilikuwa nafikiri na mbuni. Senti 5. Wakati ule noti kubwa kuliko zote ni ya 100. Tulikuwa tunaita Masai. Ya 100 ndio noti, hakuna noti ya 2000. Noti kubwa ni ya shilingi 100. Mimi na anakuwa. Yaani ukiziona nyekundu hizo 100 ndio noti kubwa kuliko yote Tanzania. Yaani ukiona hesabu milioni, milioni haka hakuna mtu hawezi kupata milioni. Kabisa. Mzee wangu mimi alikuwa na bunduki anayomiliki kihalali. Bunduki nzuri sana, shotgun. Kulikuwa na tajiri mmoja wa mjini, akaja kutoka mjini kuja kununua bunduki ya mzee, kwa sababu ni bunduki mzee wangu alipewa na bwana shamba mwenzake. Nilikwambia habari zake, alikuwa mwa Australia, alitaka kwenda naye Australia, akamwachia bunduki. Ikanunuliwa bunduki yetu kwa pesa nyingi. Pesa hizo mzee akanunua ng'ombe 10 na mbuzi 50. Niulize pesa ni shilingi ngapi? Shilingi 9,000. Mimi nikiwa na akili, shilingi 9,000 ni za kuhesabia chumbani. 9,000. Utamuuliza mzee territory akija hapa, 9,000. Na aliyenunua ni mzee mmoja anaitwa Muhammad Manengero. Akaja na gari yake pale amepaki, za kuhesabia chumbani, watoto wote mnaondoka, zinahesabiwa. Kwa sababu 9,000 noti za mia mia. Yaani unahesabu mia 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 mpaka 10, 1,000. We. Hey. Shimo refu zimechimbiwa na mzee Gwajima mahali fulani, hamfiki. Kwa sababu kutoka nyumbani kwetu kwenda benki lazima uende mbali. Wewe unasikia eti mtu anasema, mimi jamani nateseka. Unateseka wewe umekunywa chai asubuhi. Wewe unafanya mchezo nini? Wewe umeteseka asubuhi, umetandika chai na nani na Blue Band na mandazi. Mungu akitaka kumtumia mtu anakutengeneza. Wewe mambo unayopita hapa mwanangu, unatengenezwa, unaandaliwa. Liko jambo kubwa mbele yako. Ishike ndoto yako, iandike ukaisome kama maji. Ni ya wakati ulioamriwa, haitachelewa, ndoto yako itakuja. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Kwa hiyo mimi nikiwa chuo Kuna mtu analalamika, jamani, mimi leo nina mwezi mzima sijapokea hela kutoka kwa wazazi. Unamshangaa. Naambia mimi wazazi sijawasiliana nao miaka 5 iliyopita. Wewe unaongea wazazi hapa? Eti actually I am not in touch with my parents. Wazazi wangu hatuko na mawasiliano kama wiki 2 sasa hivi. Miaka 5 wenzako hatujawahi kumuona mzazi, na hata tukimuona hata hana msaada, afadhali kutokumuona. Hata hapa mimi kule jimboni huwa anacheka wakati mwingine, unakuta mwanamume mzima anakuambia kwamba mheshimiwa mbunge nisaidie, mimi ni yatima. Una miaka mingapi? Ana miaka 50. Namuuliza, hebu rudia tena miaka yako. Jamaa anarudia 50 na yuko very serious. Ni yatima, hana baba wala mama, ana miaka 50. Kifungo cha nini? Cha fikra. Wazungu wanasema mind, the mind or the bondage of mindset. Yaani kifungo cha namna unavyotazama mambo. Hakuna mahala pakavu, kuna akili kavu. There is no dry place, my friend. There is no dry place, my friend. There is dry attitude and dry mind and dry thinking. Kwa hiyo nimepata baskeli na kwenda sasa, gunia langu la kwanza, sina shati na kaptoa tu iko hapa. Na mtu angekutana na mimi njiani, ungekutana na wewe, hakika usingenizomea, basi neema ya Mungu iko juu yako. Kikaptura kiko hapa cheusi ti hivi, moto shakamata moto sasa, gunia linawaka, ni kupiga kona na kwenda kuanguka kwenye majaruba ya mpunga. Hapo gari inapita, kuna gari ikawa inapita pale. Jamaa wakaja kunitoa kwenye majaruba ya mpunga yale, wananisi kwa sababu baskeli imezama, na nilikwenda kwenye majaruba ya mpunga hii kwa sababu ni kwenye maji ili mkaa uzimike, lakini mimi nikawa nimenasa kwenye baskeli hapo. Jamaa wakanitoa mle ndani. Kuna gari nayo ikawa inapita, wakapita pale, najua ni wale wanaotaka kuninyang'anya nini mkaa. Jamaa mmoja nafikiri malaika wa Mungu aliponitoa mle akaniambia, bwana unauza shilingi ngapi? Nauza shilingi 2000. Akasema chukua 2000 hii hapa. Na mkaa umelowana, ukilowana mkaa haununuliki. Jamaa akaununua mkaa akaubeba kwenye gari yake, mimi nikarudi. Ndio gunia langu la kwanza. Niliporudi kule sasa sina 2000, nikamwambia wenye baskeli, wewe mwenye baskeli na wewe mwenye baskeli, kazi yenu ni kunibebea magunia yangu. Wewe shilingi 100 na wewe shilingi 100. Nikawachukua watano wenye baskeli, nimewakodisha. Kijijini si wapo tu. Nikachukua watano wenye baskeli 100 100 kila mtu, weka gunia pale. Na mimi la kwangu, tukawa sita, tunaelekea kule, tukaenda kuuza magunia 6. Karudi tena, kodi tena wenye baskeli tena 20. Zimetanguzana baskeli zangu tu na mimi niko kule nyuma bosi. Kwenda kuuza pale kijijini, alikuwepo jamaa mmoja ana lori, yale malori mabovu mabovu yale. Mpaka namkumbuka jina lake, anaitwa Juma Mayala. Mume wake, mke wake ni shangazi yangu kabisa. Nikaenda kumuomba yule dereva wa hiyo lori, kakaangu sasa binamu, kaka, wewe huwa unabeba kuni unapeleka mjini. Ninaomba unapokuwa unabeba kuni na mimi juu ya hiyo lori lako niweke mkaa wangu. Akasema utanilipa nini? Nikasema mimi nitakuwa tingo wako. Tukienda porini kupakia kuni, wewe hutakodisha watu wa kupakia, nitalipakia lori mimi lote. Alafu nikimaliza nitajaza juu. Akasema sawa. Kwa hiyo mimi nikaenda porini na yeye, lakini kwenye poli ni karibu na kwenye mkaa wangu. Pakia lori kuanzia asubuhi mpaka jioni, magogo kichi kichi, lori inajaa. Nikaweka magunia kule 10, nikapeleka mjini, magunia nikauza, nikarudi naye tena. Nikamwambia kaka, leo napokea 50. Lakini napopakia 50 nipite, tunapita nyumbani kwanza, tunakwenda mjini. Shangazi kabisa, shangazi kabisa anamwambia kakangu, hebu njoo hapa. Huyu magunia hayo ya nani? Anamwambia ya huyu hapa. Anamwambia shangazi, msimbebe. Shangazi kabisa, msimbebe. Huyo kwa ninavyomuona huyo, shangazi alikuwa mwanga, atatajirika, atawaacha hapa hapo. Anamwambia kakangu, msimbebe, umenielewa? Sawa. Anamwambia lakini leo tumembebea magunia yale, basi pelekeni mara ya mwisho. Tunakwenda njiani, gari yenyewe sio gari, haina vioo mbele, haina breki, haina taa, haiwezi kufika mjini. Ukifungua mlango, mlango wote unamwagika, unachomoa chuma, mlango unamwagika chini.
Gari yenyewe gia ya kushikilia mtu ikiwekwa namba 1 pacha, alafu unaishikilia hapo hapo. Namba 2 inalia kacha, unashikilia hapo hapo. Sitani. Yaani unakuwa unaendesha wewe uliye mbele umeshikilia namba 2. Anaambia achia niweke 3, anaweka 3, unaishikilia. Ukiacha inabanduka, inarudi neutral. Ukiviona vyaelea vimeundwa. Na wewe leo unasikitika eti kwamba hapa ndio umekwama. Hujakwama wewe, hapa unatengenezwa na Mungu kwa ajili ya saa ya mwisho. When God is about to use you, he prepares you. And I'm talking to anybody anywhere, if you're meeting difficulties and hardship, it is not that God has abandoned you. God is preparing you for something great. God uses the people he prepared. Mungu huwatumia watu waliowaandaa. Unapopitia magumu usifikiri Mungu anakuacha. Mungu amekuandaa kwa ajili ya jambo kubwa litakalotokea. Wakati wa magumu huwezi kukubali kwamba Mungu anakuandaa. Ukipita utaangalia nyuma useme wow, hata sasa Bwana amenisaidia. Haleluya.